Yes, karibu kwenye Mtaa kwa Mtaa ya Fresh TV Tanzania. Kama ilivyo ada bwana, tuko Kijiwe Soka na tuko na wadau wa Yanga. Tunajua leo kinaenda kunuka pale viwanja vya Benjamin William Mkapa. Tuko na Banuzi hapa, tuko na Ima. Tunaenda kuzungumza nao juu ya mchezo wa leo ambao unaenda kufanyika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Mambo vipi Banuzi?
Oh, kama kawa naambia kama kawaida.
Mzima? Oya, leo vipi leo?
Leo fresh.
Tunatoka tena?
Leo tunatoka mwanangu. Goli tatu.
Leo tunatoka kwa goli ngapi?
Goli tatu.
Kwa nini tatu ndugu yangu?
Goli tatu kulingana na timu yenyewe tuliyopo nayo. Tumeiona vizuri. Kwa hiyo kuna vitu tumejifunza. Goli tatu, hatutaki goli nyingi. Leo tuna ushindi leo. Unakwambiaje? Kwa Mkapa furu shangwe. Kwa hiyo shangwe kama zote.
Hebu tuzungumzie sasa jana. Naona Simba amefanya vizuri sana jana.
Simba alikuwa na haki kufanya vizuri sababu ile timu hata kama angepewa EF angeifunga. Ni timu ambayo ni low sana. Yeah.
Timu leo wakati iliwashinda jamani.
Ile timu ile Vipers ya kipindi hicho sio hii hapa. Hii hapa iko chini sana. Sijui wana matatizo gani. Yeah, imekuwa ni Vipers ambayo inaweza ikafungwa hata na maji maji. Yeah, ni timu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo sisi ndio kidogo leo tuna Real Bamako, timu ambayo ni kubwa, ina wachezaji wazuri, lakini tunajipanga vizuri. Najua goli tatu lazima tuteteme.
Leo goli tatu leo.
Goli tatu.
Hebu niambie man of the match wa leo ni nani?
Maana mechi na Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwamba leo Mayele hawezi kutetema.
Mayele atatetema, lakini man of the match atakuwa ni Aziz Ki. Kutetema ni vingine na man of the match ni vingine. Si unajua eh?
Lakini tulitarajia hata mchezo ambao mlikopo mko ugenini baada ya kubwa mliotuonyesha hapa na hata ile mechi mngeshinda, kwa nini mlitoka sare?
Ile bwana tulipata nafasi nyingi lakini hatujazitumia. Na wale wenzetu wenyewe walipata nafasi nyingi lakini hawajazitumia. Kwa hiyo ile game ilikuwa ni 50-50. Yeah, lakini tumejifunza kitu. Wapo nyumbani mashabiki, twende kwa Mkapa tukaujaze uwanja.
Kwa ujazo wewe. Sawa, ndugu yangu Ima, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Mzima?
Kama kawaida.
Leo vipi leo?
Leo mambo bie.
Leo pia ngapi leo?
Fulu shangwe. Leo kwa haraka haraka naweza kusema goli 4.
Wewe umeongeza 4.
Nimeongeza moja kwenye tatu, nimeongeza moja. Yeah.
Kwa hiyo tutarudi tena kukutetema.
Yaani leo sio kutetema, leo kuna staili nyingi za kushangilia. Cha msingi mashabiki wakae mkao wa kula.
Kwa hiyo unaniambia man of the match wa leo ni nani?
Leo kwa sababu game bado game ndio inakaribia kuanza. Itakapoanza atakayefanya vizuri ndio mchezaji bora wa game.
Sasa wewe unaomtabiria pale unavyoangalia kikosi chako.
Sasa wako wengi. Wako wengi, wako wengi mpaka nashindwa nimtaje nani kwa sababu nikitazama kwa haraka haraka pale.
Kama ndio tutajie moja.
Mimi nampa Mayele leo.
Leo namba Mayele.
Mayele mzee wa hapa. Serious.
Sawa, okay, tuangalie mchezo uliopita, naona mlitoka sare lakini tulitarajia mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Kwa nini mlipata sare?
Ile game kiukweli kwa ishaisha. Sema ndio hivyo, kuna muda ifikia hatua wachezaji wawe makini, wasije wakabeza dakika kwenye mchezo. Unajua dakika moja inaweza kuharibia maisha ya wiki nzima. Unacheza dakika hii moja. Kwa hiyo ifikia hatua wachezaji wote wanapokuwa wanacheza wawe makini kila sekunde. Sababu haijalishi ni kipindi gani au mpira uko sehemu gani, kuwa makini kwenye kukaba, kwenye kunini, kuwa makini kwa sababu unapokuwa makini ndio unasababisha sisi tunapata matokeo mazuri. Yes.
Okay, nataka tuzungumzie mechi ya Simba jana. Naona wamefanya vizuri sana Simba. Kuna kitu chochote cha kuipa pongezi Simba?
Kuwapongeza na wapongeza kwa sababu wameshinda. Ila kimchezo hawakuwa vizuri. Hawakuwa vizuri, Simba hawakuwa vizuri.
Simba.
Kwa kifupi game ilikuwa ni mbovu. Unasikia? Ilikuwa ni mbovu.
Bwana Deus huyu hapa huyu.
Yeah.
Deus, umesikia bwana jana mchezo wa jana bwana mmebebwa bwana timu yenu.
Kwanza kwa majina maana nijitambulishe, naitwa Deus Kanizu Sibuliho kama shabiki wa Simba lialia, na jana nashukuru katika uchambuzi wa Azam TV kuna mchezaji ambaye alinivutia nipende Simba, ndio alikuwa akichambua mechi. Dua Saidi ndio alikuwa striker wangu, alinifanya nipende Simba zaidi kwa sababu alikuwa akitupia mabao. Kweli jana Simba haikuwa bora zaidi, ilicheza kucheza vizuri sana, lakini tunashukuru tumepata matokeo. Ni mabadiliko tu madogo tu ambayo mwalimu ibidi tumpe muda atengeneze mfumo ambao ni mzuri wa kuibadilisha Simba. Si kwamba Simba ni mbovu sana, bali Simba ni nzuri, ila ni mapungufu tu madogo madogo ambayo yanafanyiwa kazi. Na sisi ili tuweze kufuzu mechi kwenda hatua robo finali. Kweli mechi sasa ambayo inafuata na Horoya FC na kwa ni mechi do or die. Kama wana Simba wanasikia, kama kocha anaona clip hii atanisikiliza, na viongozi wa Simba na msemaji wetu Ahmed Ali, msemaji mkuu Shababi ambaye anakubalika sana, kama anataona clip hii waifanyie kazi, wafanye kazi benchi la ufundi pia wafanye kazi vizuri, kwamba wahakikishe mechi inakuja Simba inakuwa ni do or die, do or die, tuweze kupata matokeo tuende robo finali. Pia na ndugu zetu ambao wanacheza leo, watani wetu Yanga Africa, mimi naombea kila la heri, nawatakia kila la heri katika mechi yao ya leo, wapate matokeo leo mazuri, kwa sababu sisi watu wa Tanzania Sisi wengine ambao hatuna ushabiki ambao ni wa ajabu, mimi napenda wote timu zote zifanye vizuri, ziende hatua inayofuata, kwa sababu tunapofanya vizuri pia ni kuongeza credit katika nchi yetu kwamba na timu zazidi kuongezeka kimataifa zaidi. Kwa leo Yanga ashinde apate matokeo, na mechi inakuja pia na Mwarabu pia naye iwe do or die, pia apate matokeo pia ashinde. Kama endapo Mwarabu atashinda leo kumfunga Mazembe, kuna yeye Yanga akishinda sasa mechi inayofuata na Mwarabu za hapa nyumbani zote tukifanya vizuri, ni kwamba wote tutaenda mechi za mwisho tukiwa tumesha qualify kwenda robo finali. Na sisi malengo yetu Yanga Simba ni kwenda robo finali hatua inayofuata. Ili sasa tujipange na nusu finali. Wacheze vizuri, wawe na game plan nzuri kwa siku ya leo. Yanga ana timu nzuri, ana kikosi kizuri, wana morali ya mashindano mwaka huu, wameonyesha kitu, wajipange vizuri, wapate matokeo mazuri. Sio kama ni wabovu sana, bali ni wazuri, ila wasibeteke kuwaona kwamba wale wa Bamako walivyocheza nao mechi ya kwanza wakaona wakasawazisha wakasawazisha wakachukulia kwamba tuliwatangulia kupata goli lazima tuwafunge. Wasiingie kwa kurelax, inabidi wapambane. Kama Simba ilivyoingia jana akapambana akapata goli akazidi kupambana zaidi. Kwa na wao naomba wapambane wapate matokeo. Kikubwa hapa tunachotaka kwa Mkapa kweli, kama kwa Mkapa atoke mtu, kwa Mkapa awe atoke mtu kweli kwa Simba na Yanga. Sio atoke mtu kwa mtu mmoja. Wote kwa Mkapa sitoke mtu, kwa Simba na Yanga sitoke mtu. Tupate matokeo zilizobakia tusonge mbele.
Sawa, haya yalikuwa ni maneno ya ndugu yangu Deus hapa. Ima la kumalizia labda juu ya mechi ya leo.
Kwa kifupi unasikia mashabiki tujitokeze kwa wingi kama inavyotakiwa, kwa sababu ile ni full shangwe kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu. Sisi tunaenda kuburudika kiukweli. Mimi nafikiri nisizungumze mengi sana, wenyewe watajionea nini kinachofanyika mbele kwa Mkapa pale. Yes.
Haya yalikuwa ni maneno ya ndugu yangu Ima. Tumalizie ndugu yangu Banuzi.
Na
Neno lolote labda la kuambia mashabiki wa Yanga leo.
mashabiki tujitokeze kwa wingi kwa Mkapa, maana leo tunaenda kuchukua pointi zetu tatu kwa ajili ya kufuzu, kujiweka nafasi nzuri ya kufuzu. Ila Simba bado wana nafasi kubwa ambayo hawezi wakafuzu na hisi, sababu bado mechi ngumu. Wako kwenye hatihati ya kutokufuzu. Ila sisi tunaona kabisa nafasi ya kufuzu ipo. Ya tutafuzu.
Sawa, haya yalikuwa ni maneno ya mashabiki kutoka Kijiwe Soka. Kama una comment yoyote juu ya mechi ya leo, unaweza ukadondosha comment yako hapo. Tunaenda kusubiria kitanange ambacho kinataka kutokea hapa karibuni tu.
Goli nne. Goli nne.
Yanga wanasema kuna goli 4, mwingine anakuambia kuna goli 3.
Ni goli nne. Leo ni goli nne leo.
Sasa wewe unaweza ukatuambia chochote kile.